Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Allah anakupatieni tahadhari yeye mwenyewe kuhusu haya matendo, kuhusu haya maisha. Tuchukue tahadhari katika utendaji. Kwa nini Allah anatupatia tahadhari? Allah ni mpole, Allah ni mwenye huruma kwa waja wake, anatupatia tahadhari, anatupenda. Lazima ifikie hatua ujiweke mwenyewe pembeni, uwe na muda. Vipi leo swala nimetekeleza? Mapungufu yako wapi? Vipi kuhusu sadaka? Unajiuliza mwenyewe, hivi mimi nina wiki ngapi? Nina siku ngapi sitoi sadaka? Vipi kuhusu zaka? Hivi zaka ya mali mimi natoa? Wewe mwenyewe ujifanyie tathmini, kama ambavyo katika malengo yetu tunaangalia kuwa nikifanya hivi, nikatoka hapa nikaenda sehemu fulani, nikifika hapa malengo yangu yatakuwa yamekamilika. Vipi katika mambo aliyoamrisha Allah? Vipi kuhusu wajane? Wewe kipaumbele chako kwa wajane kipo? Kama hakipo, umejifanyia tathmini gani? Mayatima, wewe kipaumbele chako na mayatima kipo? Kama hakipo, bado unasubiri nini? Harakati za dawa, wewe una kipaumbele katika jambo hilo? Kama hauna, ila mata, mpaka lini unasubiri? Kwa sababu gani? Tukighafilika na haya tukayapa kipaumbele mambo mengine na taghafal, tunaghafilika, umauti unatudiriki, unakuja kutoa kauli ya laitani qaddamtu li hayati. Ulipata nafasi, ulipata muda, ulipata wakati ukaupuza, ulipata muda ukafanya mambo mengine. Leo wataka muda, laiti huo muda mchache utangulize mambo mazuri. Jifanyie tathmini kwa masiku haya tulionayo. Tumefikisha baadhi umri wa miaka 60. Tunaelewa mafundisho ya Mtume kuhusu umati wake na umri wa kuishi. Kuna wengine wameshatimiza miaka 50, kuna wengine wametimiza miaka 40. Aina maaka ma almuhasab, kaifa anta ma almuhasab? Umejifanyia tathmini kuhusu umri, na ikiwa bado, madha tantadhir, unasubiri nini?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.